Naitwa Dr. Peter Mabula, mwandaaji na mkurugenzi wa taasisi ya The Same Qualities Foundation. Hii ni taasisi ambayo inasaidia watoto wenye midomo wazi kwa ajili ya kuwafanyia upasuaji bure. Sisi tuna wafikia wadau ambao wanaweza kutuunga mkono ili kuweza kuwafanyia watoto, na ndio maana tunawafikia kwa mfano mabenki, tunaenda kwenye mashirika mbalimbali, na wanaokuwa tayari basi na tuko tayari kushirikiana nao, na si lazima uwe ufadhili wa pesa nyingi sana. Sisi hata ukifadhili hata operation ya mtoto mmoja, sisi kwetu ni kazi kubwa sana. Kwa kesho tarehe 4 mwezi wa 9 tutakuwa na tukio la 4 katika jiji hili la Arusha kwa ajili ya hawa watoto kuweza kuwasaidia zaidi.
Naitwa Joseph Kariuki. Mimi ni program manager wa East Africa hapa na Smile Train, na tunafurahi sana kuwa hapa leo kwa hii marathon ya SQF ambayo tumefadhili, na sababu ya kufadhili ndio tuweze ku raise awareness, watu waweze kujua kuwa mdomo wazi ni ugonjwa ambao unaweza tibika na unatibiwa for free. So tunafurahi sana kuona watu wamejitokeza, wamekuja na wameelezwa kuhusu mdomo sungura ama mdomo wazi, na tunaomba kama kuna mtu yuko pale anajua mtoto yeyote ama mtu mzima mwenye yuko na cleft lip ama cleft palate, hiyo mdomo wazi, anaweza mrefer. Tumeshirikiana na hospitali 12 hapa Tanzania na bado tunazidi kutafuta partners wengine ndio tuhakikishe kwamba mtoto ama patient yeyote mwenye yuko na mdomo sungura hasafiri mbali kwenda kutafuta matibabu.
Florence Mwavi, natoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC. Kawaida sisi NBC tunashiriki sana katika huduma hizi za kijamii. Tumekuwa katika huduma za kibenki kwa zaidi ya miongo mitano, nikimaanisha kutoka mwaka 1967, na ndani ya kipindi chote hicho tumekuwa tukifanya kazi na jamii. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha ya kwetu sisi wana NBC kuhakikisha kwamba kile tunachokizalisha tunakirudisha tena kwenye jamii, na tumekuwa tukifanya hivi katika maeneo mengi tofauti, ikiwepo elimu, ikiwepo afya, ikiwepo michezo, ikiwepo mazingira na maeneo mengineyo. Na lengo hasa ni kurudisha kwenye jamii, lakini pia kuisapoti serikali yetu katika kuhakikisha huduma za kijamii zinafika kwenye jamii husika na kwa nyakati sahihi. Kwa hiyo tumefurahi kuweza kushiriki mashindano haya leo, lakini pia kuwa sehemu ya wadhamini wa Same Qualities Foundation, lengo likiwa pia ni kurejesha tabasamu kwa watoto wetu ambao wanazaliwa wakiwa na midomo iko wazi, lakini pia kurejesha tabasamu pia kwenye familia zao.
Sisi kama chama cha riadha mkoa wa Arusha, kwa kushirikiana na waandaaji wa The Same Quality Foundation Marathon, tumeshirikiana bega kwa bega kuhakikisha mashindano haya yanafanyika kwa ufanisi, na niseme tu kwamba mafanikio makubwa haya mlioyaona leo kwenye mashindano haya yametokana na ushirikiano kati ya chama cha riadha mkoa wa Arusha na waandaaji. Na niseme tu kwamba mbio kama hizi ni muhimu sana zifanyike hasa ndani ya mkoa wetu wa Arusha na jiji letu la Arusha. Kumbuke kwamba jiji letu ni jiji la kiutalii, ambazo nimewahi kusema kwamba mkoa wa Arusha ndio source ya mchezo wa riadha Tanzania, na mkoa wetu wa Arusha mnakumbuka hivi karibuni wanariadha pekee waliowakilisha nchi kwenye michezo ya Olympic walitoka ndani ya mkoa wetu wa Arusha, na hivi leo wamekuwa kama hamasa katika mashindano haya. Umemwona Gabriel Gerard, Alphonce Simbu na Failuna Abdi walikimbia mbio za kilomita 2.5 kwa maana ya kwamba kwenda kuhamasisha wale watoto wadogo. Lengo hasa ni kuhamasisha wale watoto wawe marole model wa miaka ijayo.